Sababu ya kwanza kufunga, uone hapa ni kama navichanganya, ni tunaukumbusha mwili na kukikumbusha chakula kwamba wewe ndo sababu ya sisi kukosana na Mungu katika maeneo mengi, kuanzia Edeni mpaka kwa rafiki yetu wana wa Israeli,
Esau ni Esau.
Yakobo.
Esau na Yakobo.
kwa Esau na Yakobo. Chakula ndo uliyetukosanisha na Mungu. Amen. Kwa jambo la kwanza ni kukipa taarifa chakula chenyewe kwamba sitaki kukuweka karibu, kwa sababu kila anayekuwa karibu na wewe anakuwa na mara nyingi huwa anakuwa na uadui na Mungu.
Ndio. Naanza kucheza.
Haleluya.
Amen, amen.
Kuna mazingira ambayo bei ya hilo jambo tunafunga ili akili zetu zisiwaze mengi, zitulie, zijue itupasavyo kuishi na itupasavyo kutenda. Maidia nje ya kufunga, akili kutulia sio kirahisi. Sio kirahisi, kwa sababu moja ya kitu kinachokufanya kuweseka ni utakula nini, aidha wakati wa kupika au wakati wa kuichagua. Amen. Tunafunga ili akili zetu zitulie, tujue itupasavyo kutenda, na hata tutakapoelekezwa akili zetu ziwe active. Miili inakuwa inaumia, lakini akili zinakuwa ziko ready kupokea. Amen. Ndio maana unaona tukitoka sasa twende kula turudi tena. Sehemu kubwa kusikiliza unasikilizia hapa.
Kweli.
Yaani baada ya kusikilizia unasikilizia hapa. Haleluya. Kabisa nakwambia hata kuitika haleluya. Lazima uitike kibosi. Amen. Kwa tunafunga ili akili ziwe active. Lakini kwa asili njia ya kukutana na Mungu haikuwa kufunga. Amen. Ilikuwa kutimiza uliotakiwa kufanya. Unapoyafanya sawa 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 sawa, hautafunga. Hebu nikwambie, Amuna alifurahiaga sana niliyosema hivi. Kama kuna siku itafika tutakuwa hatufungi.
Hatufungi.
Anasema hiyo ijaga haraka hiyo. Sasa nisikilize.
Hata kwenye chakula sitapumzika.
Utakapokuwa unafanya sana ukaelewa ikawa hiari na pendo lako kufanya vile Mungu anataka, utaacha kufunga kabisa kabisa. Yani hakuna siku utakuwa umefunga. Ila nisikilize, hakuna siku utakuja kuwa na hamu ya kula.
Kweli.
Umesikiliza? Kwa sababu tayari wewe utakuwa una ni moja, kama hujawa Mungu kamili. Ushasikia Mungu amepika wali?
Hajawahi.
Kuna siku leo kusikia Mungu amechinja kuku?
Au kapika chipsi au tambi.
Amen. Ukishafika hiyo level, hakuna hamu ya chakula utakayokuwa unasikia. Hii inaweza ikawatokea baadhi ya watu akiwa kwenye ibada, umeenda kwenye mkutano. Alex alikuwa ananiambia tulipoenda Chato walikuwa wanapika chakula, tunakula tu kidogo nilijua kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nao, ili walikuwa na material mengi ya Mungu ndani yao. Material ya Mungu yakiwa mengi ndani yao, au mkafanya mjadala wa kimungu. Ngoja nikupe taarifa hivi. Mkafanya mjadala wa kimungu au ibada, akili yako ilikuwa active sana kuelewa, na yaliyokuwa yanatoka yalikuwa yanatoka kwenye kilindi cha moyo wa Mungu. Ukishasikia sana yale Jioni kula utakula kwa mapambano makali.
Kweli.
Jioni unakula kwa mapambano makali. Kwa nini? Na hii ndio maana nataka itoe fursa kama mtu ameshindwa, kwa sababu uwepo wa Mungu utaendelea kuongezeka. Ameshindwa kula vizuri leo, kesho asikose maji, asikose maji mwilini.
Kweli kabisa.
Amen, haleluya. Asikose maji mwilini, kwa sababu nimekwambia hivi, makongamano yote tunaomba sana,
Na kucheza sana.
hasa la kuvikwa.
Ah, lile tuliomba lile. Lile tuliomba baba. Lile kongamano.